Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea changamoto ambayo imekuwa ikiwakumba wamama wengi sasa hivi, imekuwa ni changamoto kubwa tofauti na hapo awali. Changamoto ya mimba kutungwa nje ya kizazi ambayo tunaita ectopic pregnancy. Ni changamoto ambayo imekuwa ikiwakumba watu wengi na wajui wafanye nini. Sasa leo nitaelezea tu sababu kwa nini mimba inatungwa nje ya kizazi. Sababu namba moja ni umri mkubwa, yani umri wa mama. Ndio maana tunawashauri sana kwamba wazae mapema. Mimi sikushauri hivyo, utaangalia wewe, utajifikiria. Ukizaa mapema inakusaidia wewe mimba kutotungwa nje ya kizazi. Kwa hiyo umri, ukiwa na umri kuanzia miaka 45 ni chanzo kimojawapo, unaweza kupata mimba nje ya kizazi. Hii sio sheria. Lakini sababu ya pili ni kwamba uvutaji wa sigara na madawa ya kulevya. Hii inaweza ikasababisha wewe kupata ujauzito kutunga nje ya kizazi. Lakini sababu nyingine ya tatu ambayo inasababisha mimba kutungwa nje ya kizazi ni homoni zako kuvurugika, na hii homoni pia zinasababisha mimba kutoka. Homoni zako, mwanamke una homoni sita, nimeshazielezea kwenye video ambazo zimepita. Ikitokea zile homoni zikavurugika, unaweza ukapata changamoto ya mimba kutungwa nje ya kizazi. Lakini kama una maambukizi kwenye mji wa kizazi, wanapenda kuita PID, ambayo utatoka ule uchafu uchafu kwenye njia kwenye uzazi. Wengi wanatokwa na uchafu wa rangi ya mtindi, uchafu wa rangi tofauti tofauti. Sasa ile ni maambukizi kwenye kizazi. Kama una changamoto hiyo, inaweza ikapelekea mimba kutungwa nje ya kizazi. Lakini kuna changamoto ya mirija. Kama una changamoto ya mirija kuziba au umewahi kufanyiwa operation, basi unaweza ukapata changamoto ya mimba kutunga nje ya kizazi. Lakini pia kama umewahi kufanyiwa operation kwenye sehemu ya tumbo na mirija pia inaweza kusababisha mimba kutungwa nje ya kizazi. Kama umewahi kufanyiwa operation pia ya vimbe kwenye kizazi, ndio maana tushauri sana, jaribu kutafuta dawa kabla ya kupata kufanyika operation. Unapofanya operation kwenye ile sehemu ya kizazi, kwa sababu unafanya kwenye uterus, ni changamoto kubwa, kwa sababu inaweza ikapunguza au ikaongeza mji wa kizazi. Ikipunguza au kuongeza, inaweza ikasababisha mimba kutoka na mimba pia kutungwa nje ya kizazi. Lakini matumizi ya njia za uzazi wa mpango za kisasa ambayo tumeeleza, vidonge, kuna njiti, matumizi ya zile zote, kama hujaona kwenye video ambazo zimepita, tumeweza kuelezea kabisa kwamba zile njia, madhara na faida zake zipo kwenye video, utasearch hapo utaweza kuzipata. Kwa hiyo matumizi ya zile njia za uzazi wa mpango za kisasa pia zinapelekea mimba kutungwa nje ya kizazi, especially mimba ikiingia ikikuta bado zile njia zipo au vile vifaa ambavyo vinatumika kuzuia mimba vipo. Mfano kijiti inaweza kupelekea mimba kutungwa nje ya kizazi. Lakini sababu nyingine ni kutumia dawa za kuongeza uzazi ambazo hizi zinatumika kama mbolea ya kuongeza mbolea nje ya mwili kwa ajili ya kuongeza uzazi. Hii hapa zinaitwa IVF. IVF ni dawa ambazo zinatumika mara kwa mara na watu wengi. Sasa hizi dawa zote zinapelekea mimba kutungwa nje ya kizazi. Kuna sababu nyingi na nyingi, hizo ni baadhi ambazo tumeweza kutaja. Je, wewe unahisi ni kwa nini mimba inatungwa nje ya kizazi? Kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe ili kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.